Siri ya mafanikio yangu ni kuwa na nidhamu kubwa sana nikiwa ndani ya uwanja, kwa sababu unapokuwa ndani ya uwanja nidhamu kubwa na kufuata maelekezo ya mwalimu ambapo yeye mwenyewe anataka, basi kila kitu kinakuwa vizuri. Na chengine ni kumheshimu kila mtu. Unapomheshimu kila mtu, basi mambo yako vizuri yanaenda vizuri. Una respect mpira, unaachana na mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki, basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Mwalimu Tausi, ni kitu gani ambacho amekuongezea? Unajua Fei wa kipindi kile hatukuwahi kuona akiwa na assist nyingi kama sasa hivi. Ni kitu gani ambacho Mwalimu Tausi amekuongezea, au kabla ya kuingia uwanjani huwa anakuambia nini?
Mwalimu ananiambia kwamba unapoona sehemu ya kumpa mwenzio sehemu rahisi ya kufunga, basi mpe afunge kwa ajili ya timu. Tusicheze kibinafsi kwamba kila lazima nifunge mimi au lazima afunge Nado au lazima afunge Saduni. Hapana, mwenzako amekaa sehemu nzuri, unampa, basi tukishinda tumeshinda sote. Huwa jambo hilo analizungumza kila muda na kwa kila mchezaji anamwambia hivyo, na ndio maana ukaona nimefikisha assist 9, natengeneza zaidi kwa sababu wenzangu wanakaa sehemu nzuri na wapa basi wana score kwa ajili ya timu.
Fei, kabla ya Rich kukuuliza swali, nina swali. Kati ya kuscore na kuassist, kitu gani ambacho unapenda sana?
Mimi napenda vyote. Mimi napenda vyote. Vyote mimi napenda.
Kimoja, kimoja.
Kama kiungo ni napenda sana niwe natoa assist kwa sababu mimi sio mfungaji, mimi ni mtoaji sana wa pasi.
Tengeneza.
Kwa hiyo ikitokezea mimi nimefunga basi nitafunga, lakini kama nikitokezea mwenzangu kakaa sehemu nzuri ya kumpa pasi basi nampa pasi. Lakini kama kiungo unajiongezea thamani pale unapomtengenezea striker yako akafunga.
Rich Kiza ana swali, ongea naye afu tutaendelea.
Bana Fei Falasufi.
Yes, boss.
Uko sawa?
Niko namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Bana, hongera sana. Fei, msimu uliopita ulimaliza kama second top scorer baada ya Stephane Aziz Ki, na msimu huu haukuanza kwa kasi ile, na hii ikaanza kutoa mashaka labda hata kwa mashabiki kwamba bana Fei ilikuwa ni moto tu ama bua au vipi. Lakini kitu ambacho nimekiona zaidi kwenye game yako kama alivyosema Hans ni kwamba umeamua kutengeneza mabao zaidi, kufunga inatokea tu kama second option kama ambavyo pia umekiri hapa. Hii jinsi ambavyo ulianza msimu, je, ulitarajia kufikisha namba kama hizi kwa sababu umehusika katika magoli 13?
Mwalimu ni mpya, wakati anakuja mwalimu ni mpya na alikuja na mbinu mpya. Kwa hiyo mwalimu yule wa mwanzo ambaye alikuja ningefikisha magoli 19 aliondoka. Kwa hiyo mwalimu huyu ili nizisome mbinu zake anazonifundisha niwe bora zaidi au nisiishie pale ambapo nimefikia, lazima nifuate mbinu zake ili kuisaidia timu kwa pamoja. Na ndio maana ukaona mechi za mwanzo mwanzo kidogo nime lose kidogo, sijatengeneza nafasi kwa sababu sijasoma vizuri sana mbinu zake, lakini sasa hivi naanza kuzisoma taratibu taratibu, na ndio maana unaona mambo yanaenda vizuri.
Fei, katika michezo kadhaa ambayo mwalimu Tausi amekuja, mmeshinda michezo, mmetoa sare mchezo mmoja, mmepoteza michezo miwili dhidi ya Simba na mkapoteza dhidi ya Fountain Gate, lakini dhidi ya Tabora, yes.
Tabora, dhidi ya Tabora.
Tofauti na hapo michezo mingine yote mmekuwa mnafanya vizuri, mnashinda. Je, mnaweza mkaendelea na momentum hii mpaka mwishoni?
Ya, kinawezekana. Sisi kama wachezaji, sisi kawaida yetu kila mechi ya mbele yetu ni kushinda na kupata matokeo, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo mechi yoyote ambayo itakuja mbele yetu ni kupambana kupata pointi 3, ndio jambo la muhimu kama wachezaji.
Okay, sawa. Hans Raphael anaendelea nawe hapa.
We mzee.
Hey, boss.
E bana, umeamua kuwasha moto msimu huu. Okay, Watanzania wanataka kujua kabla ya kuingia uwanjani, Feitoto, ni chakula gani ambacho wewe unapenda kula ambacho kinakupa energy ya kupambana na kuisaidia timu kwenye upande wa assist na magoli?
Mimi napenda sana siku ya mechi, napenda sana kula matunda sana. Napenda sana kula matunda na kunywa maji mengi, na kula wali kidogo, alafu napumzika nikiwa nina mechi.
Okay. Kwa hiyo hiyo inakupa sana energy.
Hii inanipa sana energy ya kupambana kila mechi. Sababu unapopumzisha mwili, huwa ukiingia ndani ya mechi unaweza kufanya kitu chochote ambacho wewe mwenyewe unajisikia, kwa sababu mwili si unataka.
Yeah.
Mimi na swala la kiuchokozi kwa Feisal Hans kama ananisikia hapo. Anaamini ni mmoja kati ya wachezaji bora sasa hivi wa wazawa Tanzania.
Nani?
Rich anauliza kwamba unaamini kwa sasa wewe ni miongoni mwa wachezaji bora Tanzania?
Kazi hiyo tuachie watu. Mimi siwezi kusema kwamba ni bora au sio bora.
Lakini kazi hiyo tuachie mashabiki, hii ni kazi ya mashabiki na watu ambao wanaangalia football. Mimi kama mchezaji kawaida yangu ni kupambana uwanjani. Kwa watu wanavyohisi nashukuru, na mimi kawaida yangu kupambana kila mechi na kufanya vizuri kila mechi.
Sorry, na maswali mawili naomba nikuulize Feitoto. Vijana wengi nadhani wanakuangalia kwa sababu wewe ni mchezaji mzao ambaye una mafanikio makubwa na umekuwa na consistency ya kufanya vizuri. Uli switch kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine na move yako ilikuwa na mambo mengi ambayo yangeweza kukuaffect kisaikolojia. Umekwenda Azam, sehemu ambako hukuwahi kucheza, hujui wachezaji, lakini msimu wako wa kwanza umekuwa ni second top scorer na msimu wako wa pili mpaka sasa hivi wewe ni top assister. Kitu gani special kilikufanya wewe kuingia Azam na kukop mazingira ya pale ndani ya muda mfupi na kuperform, kitu ambacho kimekuwa kinawashinda wachezaji wengi?
Jambo la kwanza ambacho unatakiwa ukubaliane na hali kwamba nimetoka huku nimekuja sehemu nyingine ambayo uzoee mazingira ambayo sehemu ambayo ulikuwepo. Na kitu ambacho kilichopita unatakiwa ukiondoe sana katika akili yako, bwana hichi kishapita, ni focus zaidi mbele. Unapo focus mbele na kufanya kazi yako kama wewe mchezaji, basi kila kitu kinakuwa vizuri, na kumtanguliza Mungu mbele, basi kila kitu kinakuwa vizuri. Mimi ninachoona kwamba ni
Fei, yeah? Hello?
kuacha mambo yaliyopita utakuwa na kufocus.
Fei, swali la kizushi kidogo. Na taarifa kwamba una ofa kutoka Morocco, una ofa kutoka Afrika Kusini, una ofa kutoka Uturuki, lakini pia una ofa kutoka Kariakoo. Lakini pia una ofa ya mkataba mpya kutoka Azam. Kwenye dirisha kubwa tukutarajie wapi Feisal Sufi? Watanzania wanataka kujua.
Unajua mambo ya usajili siwezi kuzungumza zaidi kwenye tukiwa sasa hivi kwenye radio. Najua Tanzania wengi wanatamani mimi wajue nini ndio, lakini kokote ninapotakiwa kwenda basi wataona kama Fei anaenda sehemu fulani, lakini waendelee kunisapoti, waendelee kuniombea dua, basi nitaenda sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametaka.
Lakini si unaona maneno yanayoendelea mtandaoni eh?
Yes, naona mimi kawaida yangu ni kusikiliza tu na kuacha maneno mtandaoni na kufanya kazi yangu, kwa sababu unapofanya kazi yako basi mambo yanakuja.
Swali la mwisho kutoka kwangu kabla ya kijana wangu Ashraf naye hajauliza. Wewe uko kwenye dressing room moja na wachezaji wote wa Azam. Iddi Nado alipata injury ya muda mrefu ambayo ilimweka nje. This time amerejea chini ya Tausi, ana score na kuassist. Kitu gani special ambacho kinaendelea kwa Iddi Nado ambacho kilikosekana misimu miwili iliyopita?
Ni mchezaji mzuri, nadhani watu wote wanamjua Maridadi, ni mchezaji mzuri sana. Na naona nidhamu yake tu, ana nidhamu sana katika nje ya uwanja na nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Na anamheshimu kila mtu, kwa sababu unapokuwa na nidhamu kubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, basi mambo yako yananyoka tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na Mwenyezi Mungu aendelee zaidi ili aendelee kufanya vizuri.
Yeah, okay. Ashraf ana swali hapa.
Fei, swali langu mimi ni moja kwako. Tunawafahamu namna ambavyo mashabiki wa Tanzania walivyo. Hapa katikati wakati unafanya move ya kutoka Yanga kwenda huko ambako uliko, kulikuwa na maneno mengi sana. Wakati mwingine mchezaji mwingine anaweza akampelekea akashindwa kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Tunafahamu kwamba kuna uchache wa uwepo wataalamu wa saikolojia. Uliwezaje ku maintain hiyo hali ukaishinda pressure ya mashabiki pale ambapo walikuwa wanakushambulia mitandaoni na mwenyewe unaona, zenu ukaenda uwanjani ukasimamia kile ambacho unatakiwa kufanya? Yaani ni nini kipo nyuma yako? Kuna mtaalamu wa psychology ambaye anadili na wewe, unaweza kuovercome hizo stress, au la kuna watu tu ambao wanadili na wewe kuhakikisha kwamba unaachana nayo maneno ambayo yanazungumzwa?
Kwanza huwezi kumwacha, huwezi kumzuia mshabiki asiongee anachojisikia. Unaweza mshabiki ni kawaida yake ni kuongea kitu chochote ambacho anachosikia kuongea. Umeona? Na kuhusu pressure mashabiki kwamba mimi nitaharibika kisaikolojia, hapana, kwa sababu mimi na watu nyuma ambao wananizunguka ni watu ambao smart sana. Familia yangu na kaka zangu ambao wananisimamia vizuri na wameniweka vizuri chini na akili yangu wametuliza vizuri. Kwa hiyo ndio maana ukaona sikuwa na pressure, sikuwa na matatizo yoyote na mtu, na ndio maana sikutetereka kitu chochote kile. Mimi nimesimama katika misimamo yangu na kufanya kitu ambacho mimi mwenyewe nakiamini.
Na ndio maana ukaona mambo ya nje huwa nayaacha nje, na nikiwa uwanjani basi nafanya kitu ambacho ndani ya uwanja. Siwezi kusikiliza mtu ambaye anaongea hichi nini alafu mimi nikakitia ndani ya uwanja, hapana. Mwache mshabiki aongee anavyojisikia. Mimi focus yangu ni kucheza mpira na kuipambania timu yangu na kufanya vizuri. Hakuna kitu kingine chochote kinachotakiwa. Na yote yote haya ni Mwenyezi Mungu, huwa ukimtanguliza Mungu mbele basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Unaambia nini? Fei, unaambia nini vijana ambao wanakufuatilia muda huu, wanasikiliza Crown Sports, I mean tunasema Joga Bonito kipindi cha usiku. Vijana wengi wanasikiliza na wangetamani kuwa kama Fei Toto. Unawaambia nini hao vijana?
Jambo la kwanza waendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Jambo la pili wawe na nidhamu. Jambo la tatu wajitume zaidi. Wanapojituma basi kila kitu kinakuwa vizuri. Unamtanguliza Mungu mbele alafu unajituma kitu alafu uamini kitu ambacho mwenyewe unakiamini, basi kila kitu kinakuwa sawa na Mwenyezi Mungu anakunyoshia mambo ambayo mwenyewe unayataka.
Tutarajie ubingwa Azam msimu huu?
Inshallah kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Inshallah tutarejea ubingwa.
Tumalize kwa kusema vamos.
Vamos!
Usiku mwema kaka.
Hamna noma wewe pia.
Okay, bana Feisal huyo Feilasufi exclusive kabisa, eh?
Yeah, of course.
Yeah, bana ametoka uwanjani
Ametoka uwanjani muda huo.
Okay.
muda huu, nafikiri kwa umeshatoka kwenye dressing table, nani tu dressing table, dressing room.
Ametoka.
Sasa unajua Hans kwa nini niliuliza hilo swali?
Yeah.
Unamkumbuka Phil Jones? Aliacha kutumia Instagram baada ya maneno ya mashabiki, akasema yani
Yeah. Yeah.
Na wengi wana deactivate sana account.
sichezi na tukano. Of course juzi juzi hapa Prince Dube aliacha kutumia, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu kwa hiyo nilikuwa nataka kujua kwamba ni nani ambaye yuko nyuma yake ambaye anaweza kumfanya. Unajua kipindi kile alikuwa anapitia mambo magumu sana, lakini msimu wake wa kwanza ameenda amefunga goli 19 na amekuwa na assist nyingi. Yaani inaonyesha ni kwamba kwa namna gani ana watu sahihi nyuma yake.
Mimi Richi nazungumza sana na Fei.
Ndio.
Sana sana sana.
Yeah, vizuri sana.
Na msimu uliopita nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 11.
Yes.
Aliniambia Hansi, nataka kwenda kuscore magoli 15 msimu huu. 15, 15 goals. Nikamwambia Fei, utaweza? Akaniambia ndo malengo yangu nimejiwekea. Nadhani alikwenda kuscore magoli 19 msimu uliopita.
Yeah.
Yaani mentality aliyokuwa nayo. Yaani amejiwekea. Na nadhani Azam ndo wanamfaidi Fei. Unajua, hatukuwahi kumuona huyu Fei akiwa
Yeah, sure.
Yeah, kabisa.
Yanga. Fei wa Yanga alikuwa anascore magoli 6, magoli 7 kwa msimu. Fei wa Yanga alikuwa akijitahidi ni assist 5 kwa msimu. Lakini huyu Fei wa Azam ametuonesha anaweza kuscore magoli 19 na assist kadhaa.
Na sio kwamba Yanga alikuwa acheze vizuri, ila huku anacheza vizuri na ameongeza hizo namba.
Ameongeza namba. Unajua kuna kipindi maneno yalikuwa ni mengi kwamba Fei hawezi kuassist na nini kwenye ligi ambayo ina viungo the likes of Chama, Pacome, Azizi, tunazungumza viungo ambao ni top top. Fei mechi ya 16 ana assist 9.
Imagine.
Assist 9.
Noma.
Sio mchezo mzee.
Alafu unajua ni kama watu wafuatilie anachokifanya Fei, eh?
Unajua umesikia Hans? Niliwahi kuzungumza kwenye hizi mic kwamba Feisal ni moja kati ya viungo ambao wana talent kubwa.
Yeah.
Niliwahi kuzungumza hapa nikazua mjadala, lakini point yangu ilikuwa ni kwamba yule Feisal ana talent kubwa kuliko hata wachezaji wengine ambao tunafahamu kutoka nje. Lakini kitu kingine ambacho pengine unaweza ukawaona au viungo wengine ni hatari zaidi, tunasema ni ile football understanding. Yaani unatamani, unajiuliza kama angekuwa amepata mafunzo vizuri ya academy huyu Feisal, hii talent ambayo yuko nayo na angepata misingi sahihi, siamini kama leo angeendelea kuwepo hapa. Yaani just imagine this time anachokifanya, watu wanahitaji huduma yake na bado anaendelea kukuonyesha. Unajua tofauti kati ya top player na normal player ni ile consistency ya kitu anachokifanya. Kuna watu wana struggle leo kufanya walichokifanya msimu jana, lakini yeye kwake imekuwa sio story, na anakwambia kazi ya kiungo ni kupika, anapika, sawa.
Yeah. Yeah.
Magoli huwa yanatokea, lakini kitu cha kwanza kwa kiungo yoyote mchezeshaji anayecheza nyuma ya mshambuliaji, tunataka kuona namna gani unawatengenezea mazingira rafiki washambuliaji kuweza kuweka mpira wavuni.
Wenzako Nine.
Feisal Salum Feitoto akiendelea kutengeneza Rekodi zake vizuri katika michezo ambayo amecheza hadi hivi sasa. Azam FC ameweza kufanikisha kujikusanyia asisti 9 leo akihusika kutengeneza asisti 2 za mabao kunako mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Azam FC wakiondoka na ushindi wa mabao 3-1, alama tatu muhimu wakizipata Azam FC kibindoni. Na katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC sasa hivi wamefikisha pointi zao 36 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wameweza kucheza michezo 16 hadi hivi sasa, na mambo ndo yako hivyo, kila mmoja ana namna ambavyo anautazama. Feisal Salum Feitoto amezungumza mengi zaidi, malengo yake, mitazamo yake, namna ambavyo anafanya hivi sasa. Tukumbuke kwamba Feisal Salum msimu uliopita alikuwa second top scorer mara baada ya kutoka Stephane Aziz Ki nafasi ya kwanza pale, akafuata nafasi ya pili Feisal Salum Feitoto, na mambo yakaenda hivyo, lakini hadi sasa hivi ana assist 9 na amesema yeye kama kiungo malengo yake ni kutengeneza nafasi na sio kufunga. Kufunga kuna kuja kama ziada tu pale ambapo inaamua kujitokeza yenyewe. Tujuze maoni yako kwa hili, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.